Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Mpendwa mtazamaji wa Badeda TV. Ni matumaini yangu hapo ulipo ubuheri wa afya na unaendelea vyema na majukumu yako ya kila siku. Tunapaswa kumshukuru Mungu kwa kuwa mpaka sasa tu wazima wa afya. Ni wengi waliotamani kuwa hai leo lakini hawakufanikiwa. Kwa wewe uliye hai unapaswa kumshukuru Mungu kwa fadhili na wema mkubwa aliyokutendea. Leo tutajifunza somo kutoka kitabu cha Zaburi sura ya 15 kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 5. Katika kitabu hiki cha Zaburi sura ya 15 kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 5, Mwenyezi Mungu anafafanua na anaeleza wazi. Mwenyezi Mungu anatuelezea ni mambo gani tunapaswa kuyafanya ili kuurithi ufalme wake. Si kila mtu atakayepata kuurithi ufalme wa Mungu. Ni wachache tu wale watakaozishika na kuziishi amri zake ndio watapata kuurithi ufalme wa Mungu. Ni kwa wale waadilifu tu ndio watapata kuurithi ufalme wa Mungu. Zaburi sura ya 15 aya ya kwanza mpaka aya ya 5. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Bwana, ni nani atakayekaa katika hema yako? Ni nani atakayefanya maskani yake katika kilima chako kitakatifu? Ni mtu aendaye kwa ukamilifu na kutenda haki, asemaye kweli kwa moyo wake, asiyesingizia kwa ulimi wake, wala hakumtenda mwenziwe mabaya, wala hakumsengenya jirani yake. Machoni pake mtu asiyefaa hudharauliwa, bali huwaheshimu wamchao Bwana. Ingawa ameapa kwa hasara yake, hayabadili maneno yake. Hakutoa fedha yake apate kula riba, hakutoa rushwa amwangamize asiye na hatia. Mtu atendaye mambo hayo hataondoshwa milele. Nadhani kila mtu hapo amesikia na ameelewa ni watu wa namna gani watakaopata kuurithi ufalme wa Mungu. Kristo mwenzangu, kama mwanadamu mwenzangu, nakusihi badilika. Tabia za kusengenya, tabia za kuonea maskini, tabia usizopenda kufanyiwa wewe, usiwafanyie wengine. Kwa sababu ukifanya hivyo hutapata kuurithi ufalme wa Mungu. Kweli unaweza kuwa kila siku unaenda kanisani, unatoa sadaka kubwa, mbele ya watu unaonekana kwamba wewe ni mwema, unanyanyasa wafanyakazi wako, hutapata kuurithi ufalme wa Mungu. Jitahidi kuwa mkamilifu na kuwa mwadilifu, kwa sababu wakamilifu, hakuna mwanadamu aliye mkamilifu, lakini tujitahidi kuwa wakamilifu. Tujitahidi kuwatendea wengine yale tunayotaka kutendewa sisi. Usimtendee jirani yako mambo mabaya, usiwe mnafiki, usimchungezee mtu ili afukuzwe kazi, au usimchungezee ndugu yako akaja kuhukumiwa, kwa sababu ukifanya hivyo na wewe utahukumiwa. Tunapaswa kumshukuru Mungu na kumwomba aweze kutupatia neema na rehema ili tuweze kuishi katika maisha na kwa kuzifuata njia zinazompendeza yeye, kwa sababu bila rehema yake sisi wenyewe hatutaweza. Duniani kuna mambo mengi yanaweza kutusababishia tusiweze kuurithi ufalme wa Mungu, lakini kwa neema na rehema yake tunaweza kuvishinda vishawishi vya duniani na tukaurithi ufalme wa mbinguni. Mwenyezi Mungu akubariki, akutie nguvu, uendelee kulitangaza neno lake. Kuna njia nyingi za kulitangaza neno la Mungu. Mfano mimi hapa nalitangaza neno la Mungu, na wewe jitahidi Uendelee kulitangaza neno la Mungu ili tuweze kuurithi ufalme wa mbinguni tukiwa wengi, si wachache.